Jafari Wambura Chege atafuatiwa na Mheshimiwa Simai Hassan Sadik. Mheshimiwa Munira Mustafa Hatibu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi kuchangia na mimi bajeti ya Wizara ya Ardhi. Kwa kuanza tu Mheshimiwa Spika, niseme mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, na desturi za mkoa wa Mara mara nyingi sisi huwa ni wasema kweli daima. Nyeupe kama ni nyeupe itasemwa nyeupe, na nyeusi kama ni nyeusi itasemwa nyeusi. Na pale inapolazimika Mheshimiwa Spika nyeusi kusemwa nyeupe, basi huwa tunaisema kwa sauti ya mnong'ono. Huwezi kuisema kwa sauti kubwa kwa sababu unakuwa umesema kinyume na matakwa yako. Mheshimiwa Spika, nimeanza kwa kusema hivyo, niseme ukweli. Nimesoma taarifa ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri. Nimesoma randama weekend zote hizi siku mbili Mheshimiwa Spika, nimejipa muda wa kusoma kipengele kwa kipengele kwa kutambua kama mdau wa sekta ya ardhi. Nikwambie Mheshimiwa Spika, na niwaambie ndugu watumishi wa Bunge, Mheshimiwa Waziri kupitia hotuba yake na kazi kubwa aliyoifanya, amefanya kazi kubwa sana. Na nasema hayo Mheshimiwa Spika, mimi nimekuwa mtumishi kwa miaka 8 ndani ya wizara hii. Na hata nilipoacha utumishi bado nilirudi mtaani kufanya kazi ya sekta ya ardhi. Kwa maana moja au nyingine ni mdau wa sekta ya ardhi kwa zaidi ya miaka 14. Najua mfumo wa ndani wa wizara unaofanya kazi, lakini ukirudi kama kimtaani mtaani, namna ya uendeshaji, changamoto zinazokumba wadau wa sekta ya ardhi kwenye mtaani, napo nazijua kwa sababu nimefanya kazi kama dalali, na kwa bahati nzuri wengi wa waheshimiwa wabunge humu nimewauzia ardhi. Kwa hiyo ninajua changamoto za sekta ya ardhi in and out. Naposema Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Waziri ametutendea haki sisi wadau, ni pale ambapo tumeona ameagusa maeneo mengi ambayo ndio vilio vya sekta ya ardhi na wadau kwa miaka nenda rudi. Amegusa maboresho ya kanuni ambayo sisi kama wadau tumekuwa tukizungumza namna kanuni zinavyotukamisha kwenye utendaji wa kazi zetu. Amekwenda kuzungumzia maboresho ya sera ikiwemo na sera ya taifa ya ardhi ya mwaka 1995. Amezungumzia na namna ya kutambua wathamini valuers, ambao kimsingi kazi yao kubwa baada ya kufanya uthamini, wale wamekuwa wakirushiwa mzigo ndio wameonekana wezi, wamekuwa wakionekana matapeli, lakini amekwenda kutengeneza mwongozo ambao unawanusuru wathamini, na naamini kwa kutumia mwongozo ule hawa wathamini wataenda kuheshimika maeneo yote ndani ya nchi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, amekwenda kugusa maboresho mbalimbali ya sheria kwenye taarifa hii. Kubwa ambalo amelifanya ni kutambua na kuthamini private sector za sekta ambazo wanafanya shughuli za ardhi, na amezirudisha na kufanya nazo kazi. Mheshimiwa Waziri, Mungu akurehemu, umefanya kazi kubwa sana. Ushauri wangu tu kwenye transformation unayokwenda nayo ya mabadiliko ya sera, mabadiliko ya kanuni na mabadiliko ya miongozo kwenye sekta ya ardhi, nikuombe Mheshimiwa Waziri, jitahidi sana husisha chuo kikuu cha ardhi. Tambua wadau na watu ambao wamesomea kozi mbalimbali pale, ili uweze kuaccommodate na hii transformation unayokwenda, usije ukafika mbele ukarudi nyuma ukajikuta uko peke yako na wale ukao umewaacha. Lakini Mheshimiwa Spika, nitaje mambo matatu ambayo Mheshimiwa Rais ametukumbuka sisi wadau wa sekta ya ardhi na ameagusa kwa kiwango kikubwa na tumekuwa tukiyasema ndani ya bunge hili. La kwanza, Mheshimiwa Spika, ndani ya bunge hili tumekuwa tukizungumzia mfuko wa maendeleo ya ardhi wa taifa. Mfuko huu Mheshimiwa Spika ulikuwepo toka mwaka 1000, ulianzishwa mwaka 1991 kwenda 92. 2016 wakati zinafutwa mifuko mbalimbali ya maendeleo ya sekta nyingi, na mfuko huu ulifutwa. Sisi wadau wa sekta ardhi tuliona kwamba halijakaa sawa sawa kwa sababu maelezo yake hayakuwa sawia. Leo ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia baada ya kusema ndani ya bunge amerudisha mfuko wa maendeleo ya ardhi wa taifa na unakwenda kufanya kazi, na kwa kwanza amewapa bilioni 15.1 ili kunufaisha na kunenepesha ule mfuko, na ametoa maelekezo mengine. Na Mheshimiwa Waziri amesema hapa bilioni 50 ambayo ipo kwenye KKK kupanga, kupima na kumilikisha kwenye halmashauri mbalimbali, marejesho ya fedha zile ziende zikanufaishe mfuko huu. Tumekuwa tukisema ndani ya bunge, ndio ushauri wa bunge na umekuwa mchango wangu kwa miaka yote mitatu. Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulifanya hili. Lakini la pili ambalo tumelisema ndani ya michango yote ya bunge, Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukisema juu ya mradi wa uboreshaji usalama wa miliki. Fedha zilizokuja kwa ajili ya mkopo bilioni 345. Tulisema hapa fedha zile hatukuona kama ni sawia kwenda kupanga matumizi bora ya ardhi kwa vijiji 250 peke yake. Bilioni 300 ya mkopo kupanga matumizi bora kwa vijiji 250 ilikuwa inatumika zaidi ya bilioni 3 peke yake. Bilioni 300 na ngapi ilikuwa inaenda wapi? Tukatoa ushauri hapa ndani ya bunge, tukamuomba waziri aliyekuwepo Mheshimiwa Angeline Mabula na serikali kwa ujumla wake wakareview fedha ya mkopo iende ikafanye kazi ya kupanga matumizi bora ya ardhi. Leo ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Spika, vijiji 1667 vimepangwa matumizi bora ya ardhi ndani ya mwaka mmoja na wametoka 2400. Leo tunazungumza vijiji 2100 vimepangiwa matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Waziri, tupelekee salamu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na wewe mwenyewe kwa utashi wa kisiasa kuamua kuridhia kuwapa fedha hawa watu kwa ajili ya kuboresha. Lakini la mwisho la kumshukuru Mheshimiwa Rais ni pale ambapo tumepata taarifa nzuri kwamba sera ya ardhi ya taifa Imekwisha idhinishwa. Sasa kilichobaki ni wizara na sekta hii wizara hii kwenda kutoa elimu kwa wadau, wananchi, ili angalau sera ile iweze kufanya kazi kwa manufaa ya wananchi. Tumekuwa tukisema hapa Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto kubwa migogoro inasababishwa na sera ya ardhi ya taifa. Sera ya ardhi ya taifa ina miaka zaidi ya 20 back toka 1995. Watu wanakuwa, changamoto zimekuwa kubwa na matumizi ya ardhi yanaongezeka kila leo. Sera ile haiendani na kasi ya ukuaji wa matumizi bora ya ardhi nchi hii. Tukashauri maboresho yafanyike. Leo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kupata taarifa kwamba sera ile imekamilika sasa na inakwenda kufanya kazi. Nikuombe sasa, kwa kuwa tayari imeidhinishwa, nenda kafanye kazi sera hii, nenda katoe elimu kwa haraka, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo yamekwama. Eneo mojawapo ni hadhi maalumu kwa watu wa diaspora. Leo waziri wa mambo ya nje ameanzisha mchakato kutoa hadhi maalum kwa wenzetu ambao ni asilia wa Tanzania lakini wako nchi ya nje, ili kwa ajili ya kupewa kumiliki ardhi. Wameshindwa kuendelea kwa sababu sera haiwatambui kama wahusika halisi wa kumiliki ardhi. Wamekwama. Kwa hiyo kutoa elimu kwako, kuinitiate sera hii kutakwenda kumsaidia waziri wa mambo ya nje ili kazi iweze kwenda kufanyika. Pamoja na hayo mazuri ambayo yamefanyika kwenye sekta hii ya ardhi, Mheshimiwa Waziri, ninayo mambo kadhaa kama maoni na ushauri wangu. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, nimeona hapa umetoa taarifa ya kutokulipwa kwa kodi ya ardhi kwa baadhi ya wananchi na mashirika ya umma. Na hili Mheshimiwa Spika lazima tuwe serious sana. Mheshimiwa Rais aliridhia na akafuta madeni yaliyokuwa ya muda mrefu ambayo ni ya kodi ya ardhi ambayo yalikuwa hajalipwa na wananchi na taasisi mbalimbali. Akaridhia akafuta ili watu wapate mwamko wa namna ya kuanza kulipa. Huzuni yangu na wasiwasi wangu Mheshimiwa Waziri ni pale ninapoona kwenye taarifa yako pamoja na mazuri aliyofanya Mheshimiwa Rais, maoni yake ya kufanya hivi, bado mashirika ya umma yamelimbikiza zaidi ya bilioni 136 hayataki kulipa kodi ya ardhi. Sasa wanaturudisha kule kule nyuma. Rais anafuta madeni, wanaanza kulimbikiza madeni ambayo hayana msingi wowote. Nichukua nafasi kukuomba Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa umetoa mwezi mmoja kwa wananchi kulipa, na mimi nakuunga mkono kulipa kodi ya ardhi. Ukianza utekelezaji wa agizo lako, anza na haya mashirika ya umma, haya yanayomwangusha Mheshimiwa Rais, haya ambayo hayataki kulipa kodi ya ardhi na wakati wamepanga kwenye bajeti. Shughulika na haya kwanza mashirika ya umma, ndio uje kwa mwananchi mnyonge ambaye anatakiwa kulipa shilingi 2000 na wakati kuna bilioni 136 wamekalia haya mashirika ya umma ambao ni wateule na wateuzi wa Mheshimiwa Rais. Hawafanyi vizuri na wanamwangusha Mheshimiwa Rais. Ninaomba uanze na haya mashirika kulipa hii fedha, kwa sababu hii fedha inakuangusha wewe. Unaonekana unashindwa kutimiza lengo lako la makusanyo kwa kila mwaka kwa sababu kuna fedha kama default wameshikilia hawa watu. La pili, kama ushauri wangu Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Waziri, ni namna ya kuchelewa kulipwa kwa uthamini, valuation report. Mheshimiwa Waziri, hili naomba, nimeona umetoa mwongozo, simamia mwongozo huu. Mwananchi anapopisha eneo kwa maslahi mapana ya umma likafanyiwa uthamini katika lilipwe aidha na serikali au na taasisi fulani, sheria inasema, sheria ya uthamini, eneo hili linatakiwa lilipwe, thamani hili inatakiwa lipwe ndani ya miezi 6 peke yake. Leo tunaona wananchi wanapisha maeneo baada ya kufanyika uthamini inachukua miaka 10, miaka 6 na miaka nenda rudi, kinyume kabisa na sheria. Nenda Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ametoa mwongozo, kataa hili jambo. Hili jambo kwanza linatengeneza mgogoro kwenye maeneo hayo, lakini mbili, linazalisha na kuonekana wathamini wale maskini ya Mungu hawafai, na wakati si kazi yao. Yule kashafanya uthamini, amekabidhi uthamini kwa mtu mhusika, asipolipa kiasi kinachotakiwa, mnarudisha lawama na mnatengeneza mgogoro ambao hauna msingi. Niombe sana kama ni serikali, wakifanya uthamini walipe kwa wakati. Lakini la tatu, ambao ni ushauri wangu Mheshimiwa Spika, ni usimamizi wa masharti ya uendelezaji wa miliki. Mheshimiwa Waziri, umetoa siku 90 kwenye maeneo ambayo hayajaendelezwa yaweze kuendelezwa, na yasipoendelezwa utagawa kwa maeneo mengine. Sina shaka na nakuunga mkono kwenye hili. Lakini tutambue kuna baadhi ya maeneo Mheshimiwa Waziri hayajaendelezwa kwa sababu kunakosekana na huduma za kijamii. Mtu anashindwa kujenga nyumba, anashindwa kujenga kiwanda kwa sababu hakuna barabara, hakuna maji, hakuna umeme kwenye eneo lile. Na kwa kuwa kwenye umiliki wa hati, mtu anapolipa hati analipa kitu kinaitwa premium, kwa maana ya malipo ya mbele. Premium kazi yake ni kuhakikisha huduma hizi zinazosema zinapelekwa kwenye maeneo yale. Sasa Mheshimiwa Waziri, utakapoanza utekelezaji wa kuwanyang'anya wale watu maeneo, kwanza tazama hili. Hili linasababishwa na nini? Inawezekana anataka kujenga hakuna barabara. Inawezekana anataka kujenga hakuna maji. Inawezekana anataka kujenga hakuna umeme. Ukimnyang'anya Mheshimiwa Waziri, wakati nitaka mtu mwingine, nataka watu wafanyie kazi watu hawa. La mwisho ni kwa Mheshimiwa Waziri, ni namna ambavyo ni mabaraza ya ardhi. Mheshimiwa Spika, namaliza dakika moja. Mabaraza ya ardhi namna ya wilaya, namna ambavyo wamekuwa wakilalamikiwa kwa kuchukua rushwa na kutokutenda haki. Kesi ya mabaraza ya ardhi ndani ya vijiji kwenye maeneo hayo Mheshimiwa Spika, yanachukua zaidi ya miaka 2 kwenye kesi ndogo tu. Leo unakwenda unapigwa kalenda, njoo miezi 6, njoo mwaka mmoja. Wananchi hawa ni wanyonge, wanaumia. Naomba Mheshimiwa Waziri uweze kulitazama hili kwa maboresho mazuri. Mheshimiwa Spika, nakushukuru na kunipa nafasi. Naomba nimalizie kwa kusema kazi nzuri imefanyika. Tunakushukuru sana, kaza moyo, na naamini unafanya haya kwa kufuata mikono na miguu ya wenzako watangulizi wako Mheshimiwa Lukuvi na mama yetu Mama Angelina Wambura. Mungu akubariki sana, hongera sana, asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.